Hata kuamkia jana nilipata ameniwish Happy New Year. Tena akaniandikia tu vizuri, "Happy New Year, mama." Nikamjibu. Sikujua kwamba alikuwa ananiaga.
Lakini nyumba ikawa imeshika moto kabisa na wakaungua wakiwa ndani. Bado hatujajua sababu kamili yenye ilifanya ifike hiyo kiwango ya nyumba kuchomeka.
Jioni mwendo wa saa 2 sasa akafungia watoto wako na walikuwa na watoto watatu, akafungia wao kwa nyumba na kuwasha na moto.
Mwanamke mmoja mkazi wa kijiji cha Sirende kilichopo katika kaunti ya Kakamega, Hellen Vuyanzi, amejiua yeye pamoja na wanaye wawili baada ya kulipua nyumba aliyokuwemo ndani yake kwa mafuta ya petroli. Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Lugari, Bernard Ngungu, amewaambia waandishi wa habari kwamba mwanamke huyo anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 30 alikuwa akimtuhumu mumewe kwa kutokuwa mwaminifu kwenye ndoa yao, jambo linalotajwa kwa sababu ya kuamua kujilipua kwa moto. Kamanda huyo ameeleza kwamba Jumamosi iliyopita polisi waliwasuluhisha marehemu Hellen na mumewe Thomas Amito baada ya kutokea ugomvi kati yao unaotajwa kusababishwa na wivu wa mapenzi, lakini usiku wa siku hiyo hiyo ndipo mwanamke huyo alipoamua kufanya tukio hilo.
Area yetu ya Lugari village inaitangwa Lugari B, kulikuwa na mama walikuwa wamezozana na bwana yake mchana kuhusu, tunasikia kama alikuwa na rafiki wake mwingine wa kike, so hiyo bibi yake ni kama aliwafuata mpaka huko, kaenda akawapata na hiyo mwanamke akiwa bwana yake akiwa na sister wake na hiyo mwanamke rafiki yake. So hiyo bibi yake akakuwa ako na hasira, wakazozana hapo, lakini baadaye hiyo issues zao wakasort out na wakarudi nyumbani. Bwana akaelekea kwa maduka akaenda kuendelea na sherehe. Kumbe bibi pengine alikasirika kwa njia moja ama ingine, akajitayarisha kwa kitendo ile ilifanyika. Jioni mwendo wa saa 2 sasa akafungia watoto wako na walikuwa na watoto watatu, akafungia wao kwa nyumba na kuwasha na moto. Tunafikiri ripoti ile tulipata ni kama alikuwa ametafuta petro ndio alitumia kwa kuwakisha hiyo nyumba, ambaye sasa majirani sasa iko kijana mmoja aliruka wakati moto ilishika, alirukia kwa dirisha, lakini hao wengine moja mwaka 1 na nusu, mwaka 5 na mama mwenyewe ambaye ako na hiyo miaka ya 29 years, wote waliangamia hapo ndani kwa moto. Majirani kukuja kwenda kuzima hiyo ilikuwa ngumu sana, moto ilikuwa mingi na haikuwezekana. Walikuja kwa wingi maji wakalete, lakini moto ulikuwa umesambaa kwa nyumba. Ingawa pande moja ilizimika, lakini kwa bedroom mahali walikuwa wamejifungia ilikuwa ngumu. Mwishowe sasa wananchi walibomoa pamoja na polisi OCS ya Lugari walifika immediately wakati moto inaendelea, wakang'ang'ana. Na mimi pia nilienda mpaka hapo saa hiyo hiyo hiyo, tukakuta sasa ikiwa moto imepoa, tukatoa miili tukapeleka Webuye huko mochari. Alafu sasa tunaendelea na huyu tuone kama nani anaweza kuwa amesababisha, inaweza kuwa bwana yake alihusika kwa njia moja ingine ama ni nani. Tulianza naye mwaka na tunasema ni pole, tumeanza kwa mkuu mbaya, lakini Mungu atatuongoza na tutaendelea. Ile kitu tunaomba wananchi kama wako na issues, kama wako na domestic quarrels ama whatever kind of nature, ni mzuri kushauriana ama kuuliza mawaidha kuliko kuchukua kitu kama hiyo. Naona watoto innocent wameungua hapo ndani kwa bure, ambaye hawangetosha kukufa. Wangetafuta ushauri, waongee na wasuluhishe.
Kwa mujibu wa shuhuda mmoja ambaye ni jirani na wanandoa hao, ameeleza kuwa familia hiyo ilikuwa ikikumbwa na migogoro ya mara kwa mara na kwamba siku ya tukio mwanamke huyo alikwenda katika kituo cha mafuta na kununua mafuta hayo ya petroli bila kueleza alikuwa akienda kuyafanyia nini. Stephen Okila ambaye ni mpwa wa mume wa marehemu amewaambia waandishi wa habari kwamba usiku wa Jumamosi Amito alimpigia simu na kumweleza kwamba nyumba yake ilikuwa ikiwaka moto, wakakimbilia eneo la tukio kutoa msaada. Ndugu huyo anazidi kueleza kwamba walipofika tayari walikuwa wamechelewa, kwani mwanamke huyo na wanae wawili wanaotajwa kuwa na umri wa miaka 2 na mwingine 4 walikuwa wameteketea kwa moto, huku mtoto mwingine mwenye umri wa miaka 11 akifanikiwa kujinusuru kwa kutoka kupitia dirishani.
Nikaambiwa nikuje nimuone bibi yake alikuwa ameasha moto kwa nyumba.
So wakati tulikuja tukajaribu kuangalia nini chanzo ya moto, hatukujua, lakini nyumba ikawa imeshika moto kabisa na wakaungua wakiwa ndani. Bado hatujajua sababu kamili yenye ilifanya ifike hiyo kiwango ya nyumba kuchomeka. Kama kuna mtu angeweza kutuambia ukweli ni yeye mwenyewe, na sasa venye hayuko, tunabaki tu kufanya utafiti tujue sababu kamili yenye ilifanya nyumba ichomeke ni nini.
Moto inawaka kwa nyumba ya Tom na mama na watoto wako ndani. So tulikimbia, nikaleta generator hapa, tukapiga maji ili tupoeshe nini hiyo moto. Ndio wakati tulizima hiyo moto ndio tukakuta ya kwamba huyu mama na watoto wawili, ule mwingine mkubwa alikuwa ametoka ndani.
Hata kuamkia jana nilipata ameniwish Happy New Year. Tena akaniandikia tu vizuri, Happy New Year mama. Nikamjibu. Sikujua kwamba alikuwa ananiaga. Angenipigia simu aniambie kama kuna jambo lolote nzito, labda tungerekebisha.
Jeshi la polisi nchini humo bado linaendelea na uchunguzi kuhusiana na tukio hilo. Nikusihi mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Mimi naitwa Nizia Morris.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.